Yesu asifiwe sana. Mimi ni mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana majeshi, Komando Mashimo. Sasa basi, ninampongeza sana Mheshimiwa Zitto Kabwe. Mara nyingi nimekuwa sana nikimfuatilia toka miaka mingi, kwa sababu kipindi cha nyuma alisimama kwenye kweli, lakini leo Zitto Kabwe amepotoka, amekuwa akipotosha na kuzua taharuki katika nchi. Alisema Seja ametekwa, tena akasema kwamba mara, akasema tena wasukuma 100 wameuawa kule Kigoma. Yaani amekuwa akizusha mambo mbalimbali kwa habari tu ya kutaka kusababisha uvunjifu wa amani au nchi yetu isitawalike. Kwa amekuwa ni kichocheo, na kwa sababu hiyo sasa ninaviomba vyama vya siasa vingine vimuombe Diamond akawe mgombea kwenye jimbo la Zitto na atashinda, au niviagize vyama vya siasa hususan Chama cha Mapinduzi CCM, nendeni mkamuombe Diamond Platnumz akagombee jimbo ambalo linaongozwa na Zitto Kabwe. Zitto Kabwe akisimama na Diamond, Diamond Platnumz atakuwa ni mshindi, maana Diamond amebeba maisha ya watu, amekuwa ni msaada kwa vijana wengi, kuwapa ajira, amekuwa akijitoa kusaidia jamii mbalimbali bila kuwa na upendeleo. Kwa mkimweka Diamond pale na ana mapenzi mema na nchi yetu ya Tanzania, Diamond atashinda. Lakini mkimweka mtu mwingine ili ashindane na Zitto, Zitto Kabwe atashinda na ataendelea kukaa pale na ataendelea kupotosha kwa kisingizio cha ubunge. Na kingine, Diamond anapogombea, mkimuomba akakubali kugombea lile jimbo, hakika yake Diamond atakuwa baraka kwa jimbo lile na kwa wakazi wa Kigoma wote na kwa Watanzania wote, kwa sababu Diamond atakuwa mbunge, hataishi kwa ajili ya ubunge, kwa sababu Diamond ana kitega uchumi chake kingine. Yeye ni mwanamuziki Tanzania na Afrika na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo atafanya kazi za bunge kwa kuyabeba makusudi ya kuwavusha Watanzania waliopo Kigoma na maeneo mbalimbali. Kwa ubunge wake utasimama kwa baraka kwa ajili ya watu wengi. Lakini Zitto Kabwe hana shughuli nyingine yoyote, anategemea ubunge, na ndio maana anajaribu sana kupotosha, kuzua taharuki ili jina lake liendelee kuwemo kwenye vinywa vya Watanzania. Na kwa sababu hiyo, mimi ni nabii, ni mchungaji wa taifa, naomba mnisikilize. Chama cha Mapinduzi, msipomuomba Diamond agombee ubunge jimbo la Zitto Kabwe, Diamond basi Zitto Kabwe atashinda. Na au chama chochote cha siasa, iwe CUF, UDP, NCCR Mageuzi, chama chochote kikimuomba Diamond akasimama pale kugombea jimbo lile ambalo Zitto Kabwe analiongoza, kitashinda. Lakini kwa nini chama chochote? Ni kwa sababu Diamond ni lulu iliyoko sokoni, na bahati nzuri Diamond ana moyo wa upendo, anaiwazia mema nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amebeba mahitaji ya Tanzania. Tumemwona Diamond amekuwa baraka. Hebu tujiulize, ni wapi Mheshimiwa Zitto Kabwe amekuwa baraka kwa Tanzania? Kukumbuka yatima, wajane, wasiojiweza. Ni lini amekuwa baraka? Zamani Zitto Kabwe mimi nilimpenda sana, alisimamia kweli, kasimamia haki, na siku alipotolewa bungeni miaka 5 au 8 iliyopita nilitoka machozi sana. Lakini leo Zitto Kabwe ambaye alikuwa anasimama kwa ajili ya kupigania mambo ya EPA, leo amebadilika Zitto Kabwe. Kwa niombe vyama vya siasa vikiwepo vyama vya upinzani vingine, ongeeni na Diamond ili asimame kugombea ile jimbo la Zitto Kabwe. Chama cha Mapinduzi, ninawaomba na waagiza sana, nendeni mkamuombe Zitto Kabwe. Kwa hiyo wa kwanza atakayewahi kumuomba Diamond kugombea jimbo, hakika mtakuwa mmekata maneno ya uzushi yanayoenezwa na Mheshimiwa Zitto Kabwe. Kwa mimi ni mtumishi wa Mungu, ni nabii wa Bwana, mchungaji wa taifa. Naomba tena Chama cha Mapinduzi, katibu mkuu Mheshimiwa Bashiru, ebu nenda ongea na Diamond, muombe Diamond agombee jimbo ambalo linaongozwa na Zitto Kabwe. Mkimuomba nayo imani atakubali, na akiingia kwenye mchakato wa ugombea atashinda asubuhi na mapema, na hapo ndipo itakuwa ni mwisho wa Zitto Kabwe kuwa mgombea wa ile jimbo, maana tayari na maono ya kwamba Zitto Kabwe lile jimbo atalikimbia na ataplani kwenda kugombea jimbo jingine mapema. Kwa jambo la msingi ni waombe, nendeni mkamuombe Diamond. Diamond anajua yeye ni kijana Kigoma na vijana wengi wanaohitaji kutoka kimaisha, wanaohitaji huduma, ina wazazi kule. Kwa hiyo Diamond ana moyo wa kujitoa, ana moyo wa kuwasaidia watu wengine. Diamond ana moyo. Kwa hiyo niombe sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na chama tawala cha CCM, nendeni mkaongee na Diamond. Na kama mnaona kwamba Diamond hafai, basi chama chochote cha siasa nendeni mkaongee na Diamond ili akawe mgombea kwa jimbo la Zitto. Akishakuwa mgombea lazima ashinde, tena atashinda mapema. Huu ni ujumbe, jicho la kinabii limeona haya na Roho wa Mungu amethibitisha haya. Ndugu zangu, mimi si mwanasiasa wa chama chochote, mimi ni mtumishi wa Mungu, nabii wa Bwana. Haya ni maono ya unabii, myazingatie nanyi mtabarikiwa. Shalom, shalom.